Unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram ni Ayoma TV. Na mwamvuli ukiona hivi ujue kwamba mvua inanyesha. Tupo nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza Rock City. Hali ya hewa imebadilika toka tulivyokuja leo, tunaona hali ya hewa ni ya mvua kujifunika. Hali ya hewa kama unavyoiona ni mvua, lakini Young Africans wameanza kujitokeza na tutapiga nao story, tutazungumza nao kuhusiana na mchezo wao wa leo dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Ni Kagera Sugar ambao wametokea kule Misenyi Kagera, ambako ndio makao makuu yao ya klabu ya Kagera Sugar. Kama kwa sasa hapa nje, lakini pia mashabiki ambao wameanza kujitokeza katika uwanja huu wa CCM Kirumba kwa nje, bado geti halijafunguliwa kuanza kuingia ndani. Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu nzuri. Mara ya mwisho mchezo wake wa ligi alicheza katika uwanja huu wa CCM Kirumba dhidi ya Geita Gold na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Bernard Morrison BM33 BM33 Bernard Morrison, yeye akiipelekea alama tatu klabu ya Young Africans. Lakini mchezo wa mwisho ni kwa upande wa kimataifa, alimfunga Mtunisia Club Africain goli 1-0 kule nyumbani kwake na akapata tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika. Hali ya hewa ndo kama unavyoiona, mvua inapiga bana kuanzia asubuhi tumeamka nayo. Kuna baridi, tunajikaza tu kuwa mbele ya kamera kama unavyoona hapo nyuma ya kamera anatetemeka balaa Jackie Kivoice. Lakini mashabiki wapo wameshika mwamvuli, pengine tuzungumze na wawili watatu, na hii ni hali ya uwanja kwa hapa Mwanza. Blaza, karibu hapa bana kwenye kamera. Vipi, unaogopa mvua?
Safi hapa.
Kwema?
Kwema.
Hali ya hewa imechange bana.
Ni kweli.
Angalia kamera kule vizuri watu wakuone.
Maana mvua mvua kweli sasa hivi tangia juzi, jana, leo naona hali ya hewa sio nzuri, sio imebadilika kidogo.
Imebadilika. Leo mnacheza hapa, hali ya hewa vipi na mechi yenu?
Sisi kwetu kwa sisi Young Africa sisi waga hatuna jua wala mvua.
Hamna jua wala mvua.
Yaani kichapo kiko pale pale.
Ndio ile mnasema iwe jua iwe mvua.
Iwe jua iwe mvua, sisi tunashinda tu.
Mnashinda. Leo ngapi?
Leo tatu tu.
Tatu.
Sio nyingi, tatu tu.
Mnampiga Kagera.
Kagera tatu, anarudi kwake anatulia.
Na mnakaa kileleni.
Kileleni kama kawaida, maana sisi tukishaanza kukaa kileleni ni moja kwa moja mpaka ubingwa.
Hamsogei.
Hatusogei.
Shukrani sana. Ngoja nizungumze na mwingine hapa. Brother, kwema?
Kwa harakati vipi?
Angalia kamera afu sogeza cap nyuma kidogo tuone, au ivue kabisa uonekane.
Au nifanye hivi?
Uonekane mwananchi.
Naitwa Paulo Mashauri Magari, nimetoka Ukerewe, mkoa wa Mwanza, ila ni wilaya iko kule imejitenga, ila ni mkoa wa Mwanza.
Ukerewe na hapa ni mbali kidogo.
Ni kidogo, yani tuseme ni kama masaa mawili tu hivi, yani kufika pale ni kisiwani. Mimi ni mwanachama wa Yanga kwa tawi la Ukerewe.
Mwanachama halisi kabisa.
Halisi kabisa na kadi ninayo, sio masiara.
Una hongera.
Kweli kabisa. Ndio maana hata unaniona hata uzi niliotinga ni uzi wa bei kali.
Uzi wa msimu huu, uzi wa bei kali.
Sema na mkoti nilikuwa nataka nichukue prova ila nimekuta hazipo.
Hazipo.
Ni adimu sana sister.
Adimu. Vipi leo mnacheza na umetoka Ukerewe mapema sana.
Ukerewe nimetoka mapema sana kama saa 2 kamili. Nafika hivi saa ngapi sasa hivi? Hii ni saa 5.
Sasa hivi saa 5:06. Vipi hali ya hewa sasa hivi?
Ndio nafika sasa hivi. Ninashangaa huku mvua nyingi kule lakini hamna mvua aisee.
Kule hamna mvua?
Hamna mvua.
Kirumba inapiga hapa.
Japokuwa sijafanya mawasiliano lakini nimeacha hamna mvua. Lakini nashangaa hapa eti hadi toka juzi ni mvua.
Kwa hiyo hali ya hewa kidogo sio nzuri.
Sio nzuri.
Lakini vipi leo baadaye?
Leo sister, hilo halina maswali wala majibu. Yaani hilo lipo kabisa, liko sahihi kwamba leo ushindi uko pale pale. Sisi ulivyomuuliza brother swali kwamba eti hamtoki kileleni, sisi pale tumekaa kama msimu jana hatutoki. Wale nyaunyau wamekaa tu kule kule, nafasi yao ni ya pili, wanapigania na Azam nafasi ya pili. Sisi nafasi yetu iko pale pale, hatutoki. Na hisi unajua ni chama la wana. Unaona, hii ni timu ya watu wakubwa. Ukisikia yani ina watu na ni kweli ina watu, ndo pamoja na sisi tukiwemo. Tumekuja hapa CCM Kirumba, tumekuja kuangalia timu yetu. Unaona? Timu pendwa. Na hisi umeangalia ilichofanya kule, imefanya kitu gani sister?
Timu pendwa kabisa. Tunisia huko.
Tunisia imefanya nini? Walikuwa watarajii, wamefanya mambo mengi, mara makando kando, mara nini. Tukamwambia tulieni, mwisho wa siku tutatoboa tu. Na hisi umeona timu ilivyochezwa sister.
Nimeiona
Yani watamani waite Barcelona ya Tanzania. Unaona?
Itaje?
Barcelona ya Tanzania.
Hiyo Yanga hiyo.
Hiyo Yanga na hisi hata bungeni umeangalia kilichofanyika, wamepongeza.
Azizkia mimi.
Aziz Ki amefanya tukio kali dada. Kwa hiyo leo hapa Kagera wajiandae tu kupigwa goli 3. Yaani Kagera wajiandae kabisa kula 3. Yaani hilo sio swali, yani kabisa ni majibu yameshawekewa sahihi kabisa. Lazima wale waende, yani kwao wanarudi bila point yoyote. Unaona? Kwa hilo dada halina upingamizi.
Unaona sister? Kwa hapo sisi ni kuchukua point kama kawaida.
Sawa, nikushukuru. Nikuchukua pointi leo. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, hii ni hali tu ya nje ya uwanja wa CCM Kirumba, lakini pia kwa CCM Kirumba hapa mvua inanyesha, lakini mashabiki wameanza kujitokeza kwa uchache wao kuhakikisha kwamba wanakuja kusupport Young Africans ambaye atakuwa dimbani nyingine tena ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans anakwenda kutupa karata yake nyingine tena kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akikaribishwa na Kagera Sugar. Anayeongoza ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa ni Azam FC yeye, lakini nafasi ya pili ni Simba Sports, lakini nafasi ya tatu ni Young Africans ambaye ana mchezo mwingine siku ya leo. Nini kinakwenda kujiri? Profesa Nasruddin Nabi kwa upande wa Young Africans, kocha Mecky Maxime kwa upande wa Kagera Sugar. Kumbuka tu kocha Mecky Maxime kabla hajaondoka Kagera Sugar, michezo miwili ya mwisho alikutana na Young Africans, alishinda mmoja akatoa sare mchezo mmoja. Nini kinakwenda kujiri? Jambo la kusubiri na kiona CCM Kirumba, CCM Kirumba unavyoitazama, mashabiki wako hapa, mashabiki wanatamani kuiona Young Africans tena dimbani. Wanatamba tu, wanakuambia kwamba mchezo uliopita walimfunga yule Mtunisia, kombe la shirikisho ametinga hatua ya makundi. Kwa hiyo wana imani kubwa na timu yao, wanawaamini viongozi wao, wanaliamini benchi la ufundi. Lakini mchezo wa mwisho kwa upande wa KMC, kwa upande wa Kagera Sugar wao walishinda goli 1-0 dhidi ya KMC kutoka kule Dar es Salaam manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nao pia wanaamini kwamba mchezo wa leo ni mgumu, lakini wana imani watashinda. Mecky Maxime anakuambia kwamba anawaheshimu Yanga lakini anahitaji alama tatu mbele ya Young Africans. Wako nafasi ya 12 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Sio sehemu nzuri sana, lakini tena tukashuhudia mchezo wa leo. Nini kitakwenda kutokea? Zaina Mohamed mbele ya kamera, nyuma ya kamera Jackie Kivoice akiwa anatetema kwa baridi. Mvua imempiga kweli hapa hafai. Jackie, pole mdogo wangu, ndo kazi.